Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa tunayoyafanya, rafu sauti bil hadith, ni kuinua sauti zetu ndani ya msikiti kupitia yale mazungumzo ambayo tunayozungumza. Wamkuta mtu ameingia ndani ya msikiti, anasalimiana na rafiki yake, baada ya kusalimiana naye wanaanza kutia stori sasa, alikwenda karudi, watu huku wanaswali shekhe, wewe wanatia stori, hawana hata habari na wale waumini wanaosali. Haya ni makosa. Au ilizaaju binaghamati aljawal, au kuwasumbua waumini wanaoswali kwa kupitia zile nyimbo za simu. Mtu anaingia pale ana anashidi zake, anakaa pale, baada ya kuwa labda ashaswali tahiyatul masjid, anaanza kusikiliza anashidi zake ndani ya msikiti pale, anawasumbua wale ambao wanaoswali shekhe. Au rafu sauti bil adiyati wal qur'ani, au mtu kuenua sauti yake kwa kupitia dua mbalimbali anazozileta, au anainua sauti yake kwa sababu ya Qur'ani anayoisoma. Sawaun kana qabla aliqamati au fi sala, iwe hiyo Qur'ani anaisoma kabla ya kukimiwa sala au ndani ya sala. Fadhalika mimma yu'dhi baqiyata almusallin, jambo hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yanawaudhi wale wengine ambao wanaoswali. Angalia Sheikh, mpaka Qur'an kusoma kwa sauti ndani ya msikiti ikiwa kuna wenzako wanaswali, haufai kulifanya jambo kama hilo. Je, kupitia kuinua sauti yako kupitia anashid ama kupitia mazungumzo ambayo tunayoyazungumza, stori zimejaa ndani ya misikiti, haya mambo ndo hayafai kabisa. Sio maneno yangu bwana, ukaniletea kibarua chengine hapa eh? Fa an Abi Saidi qala, kutoka kwa Abi Saidi amesema, i'takafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil masjid, wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa i'tikaf ndani ya msikiti wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasami'ahum yajharuna bilqiraati, Mtume akawasikia wa masahaba zake wanasoma Qur'ani hali ya kuwa wameinua sauti zao. Fakashafa sitara, Mtume akatoa ile pazia ambayo ilikuwa imemtenganisha yeye na pale msikitini. Wakala, na akasema kuwaambia masahaba wake, ala, jueni na kutanabahi masahaba zangu, inna kullakum munaji rabbahu, hakika ya kila mmoja wenu anazungumza na Mola wake mlezi, anamuita Mola wake mlezi. Fala yuudhiyanna ba'dukum ba'da, wala wasiwaudhi baadhi yenu kuwaudhi wengine. Wala yarfa ba'dukum ala ba'din fil qira'ati, na wala wasiinue sauti baadhi yenu kwa baadhi katika usomaji wa Qur'ani. Haya ni maneno yangu Sheikh, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini anatakiwa yule ambaye yuko ubavuni mwa yule mwenye kuisoma Qur'an na yeye awe na utulivu, awe anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, ikiwa mtu anaswali rakaa mbili hapa, mfano tu, na hili jambo lifanyie upelelezi, utaliona Sheikh, na ndio utajua wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wallahi, swali rakaa mbili na hapa kuna mtu anasoma Qur'ani kwa sauti. Wakati yule anasoma Qur'ani kwa sauti, wewe ambaye unaoswali rakaa mbili, ile suratul Fatiha itakuwa una kazi ya kuirudia rudia. Kuna aya mara utahisi nimeruka, mara niko nyuma, mara niko. Kwa nini? Huyu anayesoma kwa sauti anakuchanganya wewe. Na haya ndiyo anayoyakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ayafanye ya kwake kwa utulivu. Kwa hiyo haifai kuinua sauti ndani ya msikiti kwa mazungumzo ambayo tunayoyazungumza, kwa dua mbalimbali tunazozileta, istighfari mbalimbali, usomaji wa Qur'an, kila mmoja kimya kimya, yeye na Mungu wake. Shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na mwanadamu kuliko mshipa wa shingo ulivyokuwa karibu na wewe. Kwa hiyo ukichezesha ulimi wako Allah anakusikia. Ya nini kuinua sauti bwana? Kwa hiyo haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi Wasallam. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 1332. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Aljami, utaipata kwa nambari 2639.